Habari za muda huu ndugu Pioneer, natumai nyote wazima wa afya. Leo nimekusogezea video hii ili iweze kuwasaidia wale ambao wanakumbana na hii changamoto kwenye wallet zao, kwa sababu maswali yamekuwa mingi sana inbox kwa baadhi ya Pioneer wakicomplain kwamba wanapata shida wanapo unlock zile wallet zao, na hapo awali zilikuwa hazileti shida, yani zilikuwa zinafungua kawaida. Inawezekana ikawa hii changamoto haijakukuta wewe, lakini inaweza ikamkuta pia downliner wako. Kwa hiyo pia inaweza ikawafaa au ikakufaa wewe kuweza kuwafikishia wao. Kwa hiyo fuatilia mwanzo hadi mwisho kuhusiana na video hii na namna gani ya kusolve hili tatizo. Kikawaida unapoingiza yale maneno 24 kwenye Pi browser, ukifungua pale sehemu ile ya wallet, inakuletea, yani ukiingiza ikiwa kama maneno umekosea, inakuambia kwamba invalid passphrase, kwamba maneno yale uliyoingiza sio sahihi. Lakini muda mwingine inakuletea ujumbe kama huo unaoonekana hapo kwenye dashboard hapo. Unaingiza maneno kwa usahihi, lakini inakuambia kwamba kuna error, au inakuletea maelezo mengine tofauti. Yani haikuambii kwamba invalid passphrase, kwamba inamaanisha maneno yako uliyoingiza ni sahihi, lakini kwamba kuna shida fulani ambayo inasababisha wallet yako isifunguke. Kwa hiyo fuatilia video hii mwanzo hadi mwisho namna ya kufix hili tatizo.
Baada tu ya kupata tatizo hili, usilazimishe kuingiza yale maneno mara kwa mara kwa ajili ya kutaka, yani kwamba kulazimisha wallet ifunguke. Unachotakiwa kufanya ni kwamba utaenda kwenye settings ya simu yako. Ukisha kuingia kwenye settings ya simu yako, utakliki kwenye sehemu ya search, utaandika neno DNS. Ukisha kuandika neno DNS, kutajitokeza kitu kama hichi kimeandikwa private DNS. Kwa hiyo utakliki hiyo. Ukisha kukliki itafunguka kama hivi. Utakutana na option nyingine, itategemea ni aina gani ya simu ambayo kwamba unatumia, lakini utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa private DNS. Utafungua. Ukisha kufungua sehemu hii utakuta kuna option tatu imewekwa. Inawezekana ya kwako ikawa ipo off, inawezekana ikawa imewekwa hapa kwenye sehemu ya hii configure private DNS. Kwa hiyo sasa wewe utakachotakiwa kufanya ni kwamba uiturn kutoka kama ipo off uiweke kwenye sehemu iliyoandikwa auto. Kama ipo kwenye sehemu ya configure uibadilishe uiweke kwenye auto. Ukisha kumaliza hapo, utakachotakiwa kama lile faili la Pi browser ulilifungua ukaclear lile faili. Baada ya hapo sasa unaingia kwenye wallet yako na unafungua, itafunguka wallet kama maneno yako 24 yapo sawa bila shida yoyote. Kwa hiyo hivyo ndo namna unavyoweza kusolve shida ile ambayo inajitokeza kwenye wallet wakati unapofungua ikiwa nakuletea maneno kama yale, ikiwa haiji ile invalid passphrase. Kwa hiyo wewe basi unatakiwa uangalie kwenye simu yako kwenye setting, ujaribu kubadilisha kwa ajili ya kuweza kufix hilo tatizo. Kwa hiyo kwa hayo machache nikutakie siku njema. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Elimu hii wapeni wengine ambao kwamba pia vile vile wanakabiliwa na changamoto kama hiyo kwenye wallet zao.